Au mchezo mwingine wowote, ushindi unapatikana katika mazoezi. Na sisi katika kipindi hiki tunafanya namna ya kujizoeza kufanya vizuri kama Wakristo katika maisha yetu, namna ya kutenda vyema, kuishi vyema kama Wakristo, kipindi kinachotusaidia ni mawiki haya sita. Kwa hiyo tufanye mazoezi ya kama ni kusali nyumbani, familia tusali haswa. Iko kipindi ambacho kule nyuma tunaweza kusali na kufunga imani sawa sawa, lakini pia kufika kusali kanisani, kushiriki katika misa takatifu na wengine, kufika kwa wakati, kuwahi kufika kanisani kwa wakati ni zoezi pia nzuri katika maisha ya Ukristo. Lakini pia kupokea masakramenti, sakramenti ya kitubio, kufika kwenye ibada ya njia ya msalaba kama alivyotuambia padre. Katika safari hiyo tukifanya mazoezi haya vizuri na kwa uaminifu, tutajenga tabia ya namna hiyo, hata baada ya Pasaka tunaweza kuishi kama Wakristo wema. Basi nikiwatakia safari njema katika wiki hizi sita, katika kipindi hiki cha Kwaresma, nipende sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumkaribisha aje aongee nasi, pengine atakuwa na salamu za serikali katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mheshimiwa, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, mapadri, watawa na walei wote. Mimi naitwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Mhashamu Baba Askofu, naomba kabla sijazungumza nitambulishe tu mgeni mmoja ambaye anasali na sisi. Tuko na ndugu yetu Malima ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Ameambatana na mwenyeji wake Mheshimiwa Nkoli ambaye ni mbunge wetu mstaafu. Baba Askofu, mimi pia nitumie nafasi hii kwa sababu tunasimama hapa nikiamini kwamba ni ibada yako ya kwanza ya majivu. Kama Mhashamu Baba Askofu, mpige makofi. Na kwenye kumbukumbu za kanisa utaikumbuka ibada ya kwanza Baba Askofu ya majivu. Na tunapata bahati Mungu akiwa ametupa uhai kushiriki naye kwenye wiki sita za Kwaresma za kwanza akiwa Baba Askofu wetu wa jimbo letu la Njombe. Baba Askofu, ya kwangu ni machache sana. Moja, kama serikali ni kukuhakikishia kwamba tutakupa ushirikiano wetu wote kama tulivyozungumza siku ile ya ibada kuu. Lakini ya pili, kama kiongozi Mkatoliki na mimi mwenyewe Baba Askofu ni kijana, ningetamani kuona basi wenzetu wale wa TYCS kwenye Easter Conference, yule mkurugenzi wetu wa vyama vya kitume atusaidie namna ya kuwakutanisha, na mimi nitakuwa tayari kutoa support yangu, kwa sababu mimi mwenyewe malezi na makuzi yangu nimekuwa mwenyekiti wa TYCS wa jimbo na nimekuwa mwenyekiti wa VIWAWA wa jimbo. Sasa nilipokuja hapa hatukuwa na Baba Askofu. Kwa sasa tuna Baba Askofu wetu, na tungependa sasa Baba Askofu na sisi kama tunda la kanisa tutoe mchango wetu kwa vyama vyetu vya kitume jimboni, nikiamini kwamba WAWATA sasa wanajua kwamba Baba Askofu yupo na vyama vyote vya kitume. Kwenye wiki sita hizi tukipata hata nafasi ya kuonana na kutafakari namna gani tutakuwa na mchango kwenye wakati huu ambao sasa jimbo lina askofu, na mimi nitakuwa tayari kutoa mchango wangu ili tuweze kuwa na vyama vya kitume vyenye mchango ndani ya kanisa. Na nimezungumza, hatuwezi kuwa na kwaya masikini, tuna WAWATA masikini, VIWAWA masikini.
Mungu hakubaliki maskini. Anasema Mungu wa Ibrahimu, Ibrahimu tajiri. Mungu wa Yakobo tajiri. Mungu wa Isaka. Na hata barabara za kwenda mbinguni za dhahabu, sio za saruji. Kwa ni lazima vyama vyetu vya kitume kwenye wakati ambao mimi nitakuwepo hapa kama kiongozi wa serikali lakini Katoliki, ningetamani kuona mchango wako kwenye kumsaidia Baba Askofu. Vyama hivi sasa vinawika na vinasimama kwenye uwepo wa askofu mpya wa jimbo letu na viwe na msaada kwake. Lakini la pili, Baba Askofu, kama mkoa tunayo kampeni ya lishe. Labda kwa faida tu ya waumini hapa kanisani, tathmini ya utafiti wa serikali ambayo taasisi yetu ya takwimu NBS iliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi Novemba. Mkoa wa Njombe unaongoza kwa watoto wetu kuwa wadumavu. Mkoa wa Njombe unaongoza kwa kina mama wajawazito, wakienda hospitali kina mama 100, wastani kina mama 30 wana upungufu wa damu. Watoto wa Njombe wana utapiamlo na ukondefu. Katikati ya neema yote kubwa ambayo Mungu ametupa, hali nzuri ya hewa, uzalishaji mkubwa na kila kitu. Lakini kwenye majuma sita haya tufanye nini? Tatizo moja kubwa ambalo limetajwa kwenye tathmini, kina mama wa Njombe wanakunywa sana pombe. Hili ni jambo ambalo ni vizuri kwenye jumuiya huko tulizungumze na WAWATA waweze kutusaidia huko chini. Mbaya sana, kina mama wa Njombe wanakunywa pombe na wanaonyesha watoto wadogo pombe. Ni utafiti. Kwa mama hapati muda wa kuandaa chakula, mama hapati muda wa kunyonyesha, na mtoto hapati muda wa kula kwa sababu mzazi anaamini akimpatia pombe hatapiga kelele wala kumsumbua. Sasa tuko kwenye wiki 6, ningetamani pia kuona pamoja na kwamba tunao waraka ndani ya kanisa ambao unasomwa kwenye maeneo yote kwa ajili ya Kwaresma, tuone namna ambavyo sisi kama waumini wa Katoliki wa jimbo la Njombe tunakuwa ni msaada kwa kina mama wa sasa na wazazi wanaokuja kuweza kutambua umuhimu na thamani ya malezi kwa watoto wao. Katika watoto 100 unapowachukua shuleni, watoto 20 mpaka 30 wana udumavu wa ubongo. Na tatizo kubwa la udumavu liko kwa watoto chini ya miaka 3, lakini pia na kina mama kuzingatia mlo bora wakati wa ujauzito kwenye zile siku 1000. Na kwa nini wazingatie mlo bora? Ni kwa sababu kina mama wengi wanaingia kwenye kunywa pombe, na baba anaenda kilabuni, mama anaagiza pombe inakuja nyumbani. Lakini pia na aina yetu ya chakula, bado tuna watu kwenye familia wanapika makande Jumatatu, wanayala kwa wiki nzima Ijumaa, siku 5, wanapika viazi Jumatatu, wanavila kwa wiki nzima. Na tumeenda kuongea na watoto kwenye familia, watoto wamezungumza. Niwaombe sana waumini wa Katoliki wa jimbo la Njombe tuweze kwanza kusaidiana kwenye malezi ya watoto, lakini mbili, kuelimishana kwenye swala zima la lishe kwenye familia zetu. Tulipofanya kikao, tuliomba watu wa WAWATA viongozi tuweze kuonana nao na kuweza kuwashirikisha, lakini na viongozi wa taasisi zingine za kiimani wanawake, ili waweze kuwa msaada wa kuwaelimisha wanajumuiya wa Njombe kuweza kuzingatia swala la lishe. Baba Askofu, nakushukuru kwa mahubiri na namna ambavyo umetukumbusha tafakari ya siku ya leo katika yale maeneo matatu, kubwa likiwa ni ile inayotukumbusha maisha yetu sisi ni ya kupita. Mwanadamu, kumbuka wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Na kwa watumishi wa serikali huwa nawaambia likizo na yenyewe inakukumbusha mtumishi, kumbuka wewe ni mwananchi wa kawaida, ipo siku utaenda kwenye maisha ambayo unapaswa kuyaandaa. Sasa kwenye imani sisi ni mavumbi, tutumie wiki 6 hizi kufanya personal retreat, tuweze kufanya tafakari binafsi ya maisha yetu, tuweze kuuisha miili yetu, lakini pia na mioyo yetu kama ambavyo Baba Askofu amezungumza. Na naamini baada ya majuma 6 tutakuwa ni Wakatoliki wapya ndani ya kanisa, na Baba Askofu aone faida ya waumini ambao Kwaresma inawabadilisha, na anapokuja anapoanza kutuongoza baada ya Kwaresma, tuweze kuwa ni waumini wapya wenye mchango mkubwa ndani ya kanisa.
Tutakaompa fahari ya kuona anatumika nyumbani na watu wa nyumbani kama kanisa tunampa nguvu kubwa ya utume wake. Niwashukuru wote na niwakaribishe wote kwenye ofisi zetu. Kama kuna changamoto ambazo mnadhani kwamba tungehitaji tuzitatue, sisi kama serikali tuko tayari. Tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ili aweze kuwa na afya njema anapowahudumia Watanzania. Na mmeona kwenye vyombo vya habari.
Mimi niwaambie wasikilizaji, leo hii ni Jumatano ya Majivu na ndio siku tunayoanza mfungo wetu wa Kwaresma. Kila mtu ajue kwamba kuna sababu Mungu aliyoamua kuifanya iangukie siku ya leo. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ajitahidi kufunga siku ya leo kama vile mwongozo wetu wa Roman Catholic unavyosema.
Nikushukuru sana.
Asante sana.